Let your light shine. TUCASA STUM Summit 2026 Mnima.
Let your light shine.
Acha nuru iangaze. Madam Grace, ni jambo tena la kumtukuza Mungu ya kwamba anatukutanisha tena tukiwa mbele za watu wa Mungu wakiwa na nyuso zenye furaha na zapendeza, na leo tutakuwa hewani kupitia YOENI TV channel, na bila kupoteza muda, wakati huu anakwenda kusimama mwenyekiti wa Union, na kabla hajasimama tutamualika hapa katibu wa conference, yeye atakuwa na jukumu la kumkaribisha
Uliosimama hapa mbele zako, mimi naitwa Grace Bernard nikiwa pamoja na kaka.
Frank John.
Kwa pamoja tutashirikiana kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka katika jengo hili la RD. Panga kubarikiwa na Mungu akubariki. Karibu katibu kwa ajili ya matangazo.
Amina. Mungu awabariki na tuwe na utulivu. Bwana Kasoga, karibu sana.
Amen.
Ninawasalimu. Inapendeza. Nimepewa jukumu moja tu la kuja kumsimamisha mwenyekiti wetu wa Union ya Kusini, lakini kabla sijamsimamisha atakuwa na kipindi chenye kinasema wasilisho maalum. Kabla sijamsimamisha nitawaomba tuombe, na baadaye nitamkaribisha mwenyekiti msaidizi wa union yetu. Yeye ndiye atakuwa na jukumu la kumkaribisha mwenyekiti. Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunaendelea kulisifu na kulitukuza jina lako. Kipindi kilichopo mbele yetu ni wasilisho maalum. Tunakusihi tusaidie kwa watulivu na wanyenyekevu, lakini mwenyekiti atakaposimama kwa pamoja naye muongoze, ili yale ambayo amepanga kutupatia sisi ikaweze kubaki katika fahamu zetu. Tunakuomba tukiamini utatenda sawasawa na mapenzi yako kupitia kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Mwenyekiti, nikukaribishe.
Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Sina hakika sana huko nyuma kama tunasikilizana vizuri. Nasikia huko nyuma eh? Hello. Jamani, Bwana asifiwe. Habari ya Sabato. Hebu mtazame jirani yako basi, mtazame tu alivyopendeza. Hebu mtazame. Action, mtazame. Si mtazame mimi, mtazame jirani yako. Si mtazame. Alafu si umwambie sasa. Aise, fursa ndio hii, mwambie. Alafu mpe haki yake. Kama amependeza mwambie, si umependeza rafiki. Hivi ndivyo Wasabato wanapaswa kuwa. Alafu kama imekuwa vinginevyo mwambie siku nyingine fanya vizuri. Jamani, nawasalimu kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana ni mwema wakati wote. Jamani, nawapenda sana STU. SHC nawapenda sana. Jamani, nawapenda. Na nafikiri tuendelee kuomba huu upendo huu uendelee kudumu. Haleluya. Yes, huenda upendo huenda. Jamani, asubuhi ya leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ametujalia asubuhi ya leo kuwa na mwenyekiti wetu wa Union ambaye kiukweli amewezeshwa na Mungu kutoka, yeye anatujia kutoka pale Dodoma, chuo cha UDOM, na hivi karibuni anaweza kusimama, atasimama pamoja nasi kunena pamoja nasi. Kuna watu washaanza kuuliza, kwani huyu sio mwenyekiti? Mbona tulikuwa tunajua ni huyu? Na nimeshakuona rafiki, hata usijali. Atakayekuja kusimama ndiye, na mimi sina budi kushuka chini. Haleluya. Yes. Anatokea pale Dodoma UDOM, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4.
Jina lake anaitwa Paul Emmanuel Sokoni. Jamani, wangapi wanamkaribisha aweze kunena pamoja nasi? I say chair, hiyo ni furaha ya wana SHC, wanakukaribisha na bila shaka wanakupenda, na kama wanakupenda, hebu nyosha tena mkono kama mnampenda mwenyekiti. Oh, wow. Mwenyekiti, nikukaribishe sasa uweze kunena pamoja na watakatifu wa Bwana, na kama kuna utambulisho nafikiri nimeusahau au siujui, unaweza kuumalizia.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu, Bwana asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu, Bwana asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu, Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ni mwema na fadhili zake ni kuu mno. Ametuleta kwa mara nyingine tena leo, na hivyo tunamshukuru Mungu kuwepo hapa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa mara nyingine tena ninawasalimu kwa jina la Yesu, Bwana asifiwe. Wangapi ni mara ya kwanza kuniona leo? Bwana awabariki, mnaweza mkashusha. Wangapi ni mara ya pili na kuendelea kuniona leo? Bwana awabariki na ninyi mnaweza kushusha. Ninafurahi kufika hapa leo, na kwangu ikiwa ni mara ya kwanza kabisa toka mbingu na nchi zilipokuwepo, na hivyo ninafurahi kuwa hapa. Jina la Bwana linatukuzwa mno, haleluya. Sio rahisi kufika na haikuwa rahisi kihivyo, lakini basi Mungu amejalia na tumekuwa hapa leo. Kwa hivyo jina lake litukuzwe mno. Niwasalimu kwa mara nyingine, na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nilikotoka waliniambia nikifika niwasalimieni, wanawasalimia. Bwana asifiwe. Ya kimsingi niliaga, kwa hivyo sikutoka tukinyemela hivyo. Mimi ninatokea cyber ama college ya watu wa informatics. Ninasoma software engineering, ni mwaka wa 4 sasa. Mungu akijalia basi nitahitimu mwaka huu, la sivyo Bwana atende ajuavyo. Bwana asifiwe. Ninafurahi sana kuwaoneni. Nimefika jana kama saa 4 hivi usiku. Lakini basi Mungu ni mwema na mimi ninawaona leo baadhi yenu, wengine nawafahamu wachache na wengi siwafahamu kihivyo, lakini ninaamini nitajitahidi kuwafahamu kwa kadiri Bwana atakavyoruhusu. Tuombe. Baba mwema, asante kwa ajili ya asubuhi hii njema leo. Ninakualika kwa namna ya pekee mno, njoo useme nasi na katika yale yote tutakayoyafanya asubuhi ya leo yakalete utukufu kwako kwa jina la Yesu, amen. Karibuni kwa mara nyingine tena, ikiwa tumewahi kuonana popote ama hatujawahi kuonana kabisa, lakini umeniona leo kwa mara ya kwanza, na haijalishi utawahi kuniona tena kwa mara nyingine, lakini basi ili mradi umeniona yatosha hata sasa kusema asante Yesu, haleluya. Kuwepo kwako sio bahati mbaya, na haijawahi kupangwa kuwa bahati mbaya siku zote. Ni makusudi maalum Mungu amekuleta hapa leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu Bwana ametuleta, hatuna namna ya kutokumshukuru. Inatupasa tumshukuru, maana amekusudia tuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niwapongeze kwa sababu mmehudhuria kwa wingi, japo sijui huu ndio wingi wenu, lakini basi nitajua muda mfupi ujao nikishafahamu huwa mko wangapi mara nyingi.
Nimeambiwa katikati hapa ni kanda tano ambazo ziko, na mimi ninafurahi kwa sababu mko, na kwa hivyo ninayo mambo machache tu ya kusema pamoja na ninyi asubuhi hii ya leo. Mambo machache sana ikiwezekana naweza kuyafanya ama naweza kuyasema hapa asubuhi. Kimsingi nilitarajia niende LTF, lakini basi ikabidi nimwagize katibu ambaye leo yuko kule, kwa maana ya katibu mwenza, ukiacha Masa mnayemfahamu mimi. Na mimi nimekuwepo hapa kwa sababu ya mambo machache yaliyoko mbele yetu. Jambo la kwanza nitazungumza kwa dakika kama 10 hivi, halafu ninalo neno katika Biblia la kuwasemea ninyi. Karibuni tunalo jambo kubwa ambalo Mungu ametujalia na tutakuwa nalo karibuni muda mfupi ujao, Mungu akiruhusu. Na hili sio jambo jingine, ni jambo kubwa sana la summit ambalo kimsingi kila mmoja aliyeketi hapa leo anafahamu vizuri, na sio mara ya kwanza, kwa sababu ninyi mnakwenda kila mahali na mnafika. Na bahati nzuri mwaka jana tulionana wachache wenu, kama sio wengi, wakati nilikuwa mwenyekiti wa Central Tanzania Field. Ninafikiri baadhi yenu tulikutana kule Iringa. Na sasa kwa mara nyingine tumeandaa tena mkutano kama wanachama wote, sio viongozi wa union. Huu ni mkutano wa wanachama wote na sio mkutano wa union. Ni mkutano wa chama cha TUCASA. Kwa hivyo ukiona mtu anasema ni mkutano wa union, anakuwa hayuko sahihi, na wala hii sio summit ya union. Hii ni mkutano wa chama. Na tukisema ni mkutano wa chama, maana yake kila anayeitwa mwanachama wa TUCASA anapaswa kuwepo bila kujali anania hana nia, lakini anapaswa kuwepo. Na hiyo ndio maana ya kusema mkutano wa chama, kama ambavyo ninyi mmekusanyika hapa leo kwenye shirikisho hili. Na kwa namna hiyo ninatumia fursa hii kuwaelezeni tena, mkutano huu umeandaliwa maalum kwa ajili ya kila anayeitwa mwanachama. Na kwa sababu na wewe ni miongoni mwa wanachama wanaopatikana union hii ya Kusini mwa Tanzania, nataka niseme kwamba unapaswa kuwepo. Bwana asifiwe. Wapendwa, unapaswa kuwepo. Ninyi watu hamuelewi. Unapaswa kuwepo. Na kwa sababu unapaswa kuwepo, maana yake ni kwamba hatutarajii na wala hatufikirii mwanachama yeyote kutokuwepo, kwa sababu ni fursa yako kuwepo. Kwa nini mkutano wa chama? Ama kwa nini tuwe na summit? Ni kwa sababu ndio tukio pekee mwaka mzima linatukutanisha sote. Wanachama kutoka Central Tanzania Field wanakuwepo, kutoka Lake Tanganyika Field wanakuwepo, na pamoja na hizo conference nyingine SEC, ETC na hizo nyingine nne zilizozaliwa hapa karibuni. Sasa wapendwa, wako watu ambao wao wakati huo wa summit huwa wanasema hawaendi. Ukiona hauendi sio vibaya kutoenda, na wala sio dhambi kwa kweli, lakini sisi tunachotamani ni kuona kila mtu akienda, na kama hautoenda, baadhi yao huwa wanauliza, sisi tunatamani tukafanye utume saa hizo. Na hapa karibuni pia nilipata swali kwa mtu mmoja hivi kutokea chuo fulani, akasema sisi ni wainjilisti na sisi tunatamani wakati huo wa likizo ya mwezi wa 3 twende tukafanye utume, lakini sasa viongozi wa union wanazuia kwamba litakuwa ni mkutano mkuu, hawapaswi kwenda. Sasa sisi mkuu, tumeleta kwako wasilisho letu, tunatamani kujua hii utaratibu imekuwaje, mbona kama ni kulazimishana? Nikamwambia, wewe ni mwinjilisti kweli au unatania? Maana unayeongea naye ni mwinjilisti aliyeanza muda mrefu. Hakuna mwinjilisti yeyote kwenye kanisa hili la Waadventista wa Sabato anayefanya kinyume na vile maelekezo yanavyokuwa yanakuja, kwa sababu mwinjilisti ndiye mbebaji wa ukweli na ndiye wa kwanza kutekeleza, kama ambavyo anapaswa kufata kwa mchungaji.
Tunaposema mkutano wa chama, maanake hata huyo ambaye anasema ni mwinjilisti, yeye anatamani aende kwenye utume. Hii haimaanishi kwamba ni kumzuia, lakini sisi tunakuwa tunatambua wanachama wetu wote wapo kwenye mkutano wa summit. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na ruhusa ya mkutano mwingine nje ya summit, kwa sababu tunachokijua wanachama wote wamekuja kwenye mkutano mkuu wa chama. Sasa hao wanawezaje kwenda mahali pengine nje na mahali ambapo tumekusudia? Kwa hivyo wakati huo, bila kujali una wito kiasi gani, unapaswa kuwepo, na kama haupo na dhamira yako ni kwenda kwa utume, waweza kwenda, lakini sio kwenda kwa jina la TUCASA. Unapaswa kwenda as individual person. Shika Biblia, tembea nyumba kwa nyumba, kashuhudie kwa kadri inavyowezekana. Acha kuleta mbwembwe za kuitisha mkutano wa TUCASA halafu ili ukasimame tu mimbarani. Wengi wanapenda kusimama mimbarani, hawawezi hata kushuhudia. Ni wasimamaji tu, washike microphone awe mbele. Wewe kama unahisi huo ni wito na kwa kweli wewe mpango wako ni kutokuwepo na unatamani ukashuhudie, nenda na waweza kwenda kabisa, kashuhudie, shika Biblia mwenyewe, lakini hatutakuwa na ruhusa ya kusema tawi fulani sisi wakati wa likizo huu linaenda kwa jina la TUCASA. Hatuwezi kuwa na kitu hicho, na kwa sababu hiyo wanachama wote tunatarajia wawepo summit. Kwa hivyo kama wote wapo summit, hatufikirii kupata barua ya watu kuomba ruhusa ya kwenda kwenye mahubiri, hatuna. Ili mradi wanaitwa wanaTUCASA wanapaswa kuwepo pale, na hili ni tangazo rasmi. Kwa hivyo hata kama na huku wapo wenye mipango hiyo, hatuna na haiwezi kuwepo. By the way, mimi ndo mwenyekiti wa matawi yote, kwa hivyo tumeshasema hivyo na haiwezi kuwepo. Na kama ndio mipango yetu, kama ambavyo ilikuja ni mpango kazi wa chama na ukapitishwa mpaka chini, maanake chama hicho hapo ulipo wewe kimepanga kuwa na mkutano mkuu. Inawezekanaje uende kwenye mahubiri wakati una mkutano mkuu? Inakujaje hiyo? Haiwezi kuwa. Kwa hivyo niwatie moyo wale ambao huwa hamfikirii kwenda, mpange kuja. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza kuhusu summit. Pangeni kuja nyote kwa kadri inavyowezekana. Na mimi ninaamini kwa sababu kiingilio sio kikubwa, kila mmoja anaweza kuafford, si ndivyo? Nani hataweza kuafford kiingilio? Nani hataweza kuafford? Raise up your hand please. Nani hataweza? Ninyi si mnaona hawa wote sahihi hawajanyosha mkono? Kwa hivyo wote wanaweza kuafford, si ndio? Nilitamani nione ambaye hatoweza, halafu nijue namna ya kumsaidia. Ninyi mnaweza. Bwana asifiwe. Bwana awabariki sana kwa sababu mnaweza. Hamuhitaji kuwezeshwa. Watakuja wanaohitaji kuwezeshwa, na kwa sababu mnaweza, Bwana wajalie kuweza vivyo hivyo, na hatimaye tukutane summit. Bwana asifiwe. Mimi binafsi nitakuwepo kwa kadiri Bwana atakavyonijalia, ikiwa tu nitakuwa hai nitakuwepo, na sio tu kwa summit, katika jambo lolote. Na ninyi ambao kwa kweli ni wainjilisti, sisi shauku yetu ni kuona kila mwinjilisti analibeba jambo hili kubwa na kulifanya kuwa la kiutume. Otherwise, kama yakiwepo mashauri mazuri ya kuelekezana na namna nzuri ya kuhakikisha mkutano unakuwa wa kiinjilisti, hayo ndiyo twaweza kuyasikiliza, lakini sio kwa namna nyingine ambayo hatuwezi kabisa kuiruhusu. Nimesema hili ni tangazo rasmi. Sasa wewe mwenyekiti ukaitishe huko kikao ambacho sikifahamu, halafu anze kuweka mipango yako mingine, tutakufuta wewe na viongozi wote. Narudia tena, tutafuta wewe na viongozi wote wa hilo tawi, kwa sababu hatuna hiyo mandate ya kuruhusu jambo kama hilo lifanyike. Lakini jambo la pili, mkurugenzi alielekeza mambo yafuatayo, kwa maana ya Pastor Emmanuel Andrew. Wakati ninakuja nilimkonsanyi kwa mambo machache kupitia WhatsApp, lakini yako mambo kadhaa amenielekeza niwakumbushe wanachama wote, ni kuhusiana na mkutano huu. Tunatazamia mwishoni mwa mkutano, kwa maana ya siku ya Sabato, wanachama wote ikiwezekana, hii si lazima, ikiwezekana wanachama wote wawe wamevaa sare ya TUCASA. Haya ni maelekezo na sisi tumeshayaelekeza pia kwa viongozi, wanachama wote. Na kwa sababu hiyo, tarehe 15 mwezi wa pili tulituma barua na tukaelekeza viongozi wa majimbo, wa kanda na matawi yote Watu waagize vinavyohitajika kuagizwa, vinavyohitajika kushonwa washone. Na hii ndio muhimu kuliko matisheti ya Summit. Yaani hii ni constant na inapaswa kila mtu awe nayo. Labda tu mtu akose kabisa fedha, lakini hatutarajii kuona mtu amenunua t-shirt ya Summit halafu hana sare ya chama. Hatutarajii. Ni heri usiwe na t-shirt, usiwe na vazi lolote lililoandikwa Summit, lakini uwe na sare ya chama. Na hivi ninaeleweka vizuri ninachozungumza hapa? Na hiki ninachokizungumzia ni kuhusiana na skafu, tai pamoja na belekezi nyingine kama ambavyo tulishawatumia. Ninafikiri mko aware na hilo, si ndivyo? Nani hajui kuhusu hilo? Mkono juu. Nani hajui? Mkutano huu wote wameniambia wanajua, na kwa sababu mnafahamu, ninashukuru. Mshone hizo sare na mvae. Siku ya Sabato tutafunga hivyo kwa kuvaa sare wanachama wote wote, pamoja na wale watakaohitimishwa Master Guide na Senior, kama ambavyo wengine tulishawahi kuhitimishwa na ninyi wengine mlivyowahi kufanywa. Kwa hivyo na mimi ninayafikisheni kwenu kama ambavyo mkurugenzi aliyaelekeza kwetu, na kwa sababu hiyo tunaamini ataanza kufanyiwa utekelezaji. Nimerudia tena kusema t-shirt zitakuwepo, lakini hatutarajii kuona mtu amenunua sare ya t-shirt ya Summit halafu asiwe na sare ya chama. It is better usinunue kabisa chochote, ukabaki hivyo. Kwa hivyo jiandae kuwa na sare ya chama. Kwa nini? Ni kwa sababu huu ni utambulisho rasmi, na kwa sababu Public Campus Ministry sasa inafanya kazi kwa namna hiyo nzuri na imepewa go ahead ya kuwa na sare yake. Na sasa sisi kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza wanachama wetu wote tunatazamia wawe na hiyo sare. Ninafikiri kwa hilo nalo nitakuwa nimeeleweka. Sasa nimalizie. Saa hii ni saa 4:54. Nitumie dakika kama 4 hivi, kama sio 5, kufikia saa 5 kamili, kuzungumza nanyi machache kwa neno la Bwana. Bwana ametuita kwa wakati huu wa pekee sana, na amekusudia kufanya jambo kubwa na sisi, na hivyo tunao wito mkubwa mno, kila kiongozi na kila mwanachama ndani ya kanisa hili na ndani ya chama hiki cha TUCASA tumepewa wito mkubwa mno, na huu ni wito wa utume, wito ambao kila mmoja anapaswa kuubeba, na hii ndiyo njozi ya kanisa na njozi ya chama katika ulimwengu mzima. Na vivyo hivyo tunawatia moyo wanachama wetu wote kutambua ya kwamba hiki sio chama cha waburudishaji, lakini hiki sio chama cha wajanja fulani waliokusudia kujiundia kikundi, na sio chama cha wahuni, ni chama kilichoitwa kwa utume. Kwa hivyo shauku yetu ni kuona watu wanafanya kazi hii ya utume. Kitabu cha Marko sura ya 14 mstari wa 22 hadi wa 33. Ninanukuu mafungu machache tu hapa, nitakuacheni asubuhi hii ya leo. Fungu la 25 la kitabu hicho cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 10 wa 22 hadi 33. Ninanukuu fungu la 25. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya nini? Wale mliofika, hakuna hata mmoja aliyefungua Biblia. I wonder why hamjafungua Biblia na mimi ninanukuu Biblia. Ni Mathayo sura ya 14 mstari wa 25 ndio nimenukuu. Biblia inasema hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya nini? Lakini alipowaendea walikuwa wamejawa hofu. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha asubuhi ya leo. Wakati ambapo mioyo ya watu imejawa na hofu na kukosa tumaini, wakati ambapo mioyo ya wanafunzi imejawa na kukosa kila aina ya shauku kwenye masomo yao, hawaoni tumaini. Na hapo ndipo Yesu anapokuja kwenye maisha yao, maana aliwaendea wakati ambapo wamekata tamaa kabisa, zamu ya 4 ya usiku huo, na ndipo Yesu anapowaendea. Wako viongozi mliokata tamaa juu ya kazi hii kubwa, wakati Bwana alipowaruhusu mtangulie, na sasa kazi imekuwa ngumu kwenu, ninawatia moyo. Saa hiyo ndipo tumaini linapokuja. Haleluya! Saa hiyo ndipo tumaini pekee laweza kutokea. Na hivyo kila mmoja Awe na tumaini hili asubuhi ya leo ambalo likakae na wewe siku zote, na hata kama tutawahi kuonana tena kwa saa nyingine, lakini Bwana akujalie kuwa na tumaini hili wakati ambapo tumaini lako, point yako of no return ndipo imefika. Yesu ndipo anapokuja na kukuimarisha. Wapendwa, nikutie moyo, usikate tamaa. Haleluya. Acha usikate tamaa. Wewe kiongozi uliyekatishwa tamaa na mtu yeyote, usikate tamaa kwa mara nyingine. Simama kwa zamu yako. Ninaamini Bwana akakutumia vizuri katika miisho hii ya uongozi huu wa kiutume, sio wa porojo na sio wa ujanja ujanja. Ikiwa umezamiria kutumika na Bwana utatumika, vinginevyo utamaliza ukiitwa kiongozi ambaye haukuwa kiongozi kwa jina la Bwana, ulikuwa kiongozi kwa mamlaka yako binafsi. Niwatie moyo asubuhi ya leo, Bwana wafariji, Bwana watie nguvu. Kila mnachokitenda Bwana akawajalie baraka zake kubwa. Imani yangu ni kuwa wote watabarikiwa na Bwana, na kwa sababu Bwana ni mwaminifu, asubuhi ya leo simama pamoja na mimi tumuombe. Wimbo namba 142, ubeti mmoja pekee. Imba pamoja na mimi, dakika ni mbili bado. Nasikia mwito ni sauti nikasafiwe ya kwangi nimezo mtiliba unisafi kwa damu ya kwangi. Fumba macho yako halafu imba huo korasi mpaka nitakapomaliza kuomba. Nimezo. Baba yetu na Mungu wetu mwema, mchana wa leo, asubuhi hii ya pekee umetuita kwa mara nyingine, uliotupa jukumu la kuwa viongozi katika jimbo hili, uliotupa jukumu la kusimama kwa niaba yako. Tumesogea tena wasaa huu wa asubuhi, tujalie kusimama kwa ajili yako tu, maana tumesogea kwako pekee. Tupe nguvu tuliochoka na tuliokata tamaa. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asubuhi ya leo bariki ibada zitakazoendelea hapa mpaka mwisho. Muovu asipate nafasi ya upenyo kwa jambo lolote. Ninakushukuru kwa sababu hujawahi kuniacha, na hata sasa hautawaacha wanaposogea. Na mkutano wote na waseme amen. Bwana wabariki.